Mwanaume, naomba nikwambie kitu kimoja. Kama wewe umeoa, una familia yako na unajua wazi una vimambo mambo vyako fulani hivi vya kiume, sio kwamba mke wako ana changamoto sana, na sio kwamba humtaki mke wako. Unajua kabisa unampenda mke wako vizuri kabisa, familia yako unaipenda, ukirudi nyumbani unajisikia furaha, unajisikia amani kuwepo kwenye familia yako. Kwenye familia yako hakuna changamoto kubwa sana, lakini zipo tu zile za kawaida za kibinadamu, zipo ndogo ndogo, lakini sio kwamba unakosa amani kwenye familia yako, uko vizuri. Lakini umeamua tu wewe kuwa na viji mambo mambo vyako vya kiume, una mtu wako huko wa pembeni. Naomba nikwambie, usipokuwa makini na huyo mtu wa pembeni, huyo mtu wa pembeni atakuwa bomu la kusambaratisha familia yako yote. Furaha yako yote itaishia hapo, na kuanzia hapo utaingia kwenye majuto makubwa sana. Sijui kama unanielewa. Mimi sikatai kwamba kwenye maisha ya ndoa kuna changamoto, lakini mimi najua wazi kabisa kuna baadhi ya wanaume hawana changamoto kubwa kwenye familia zao, na wako baadhi wamekuwa wakikiri hilo kwangu baada ya kuwa wameharibu. Na mimi ukiona nimeamua kuambia kitu, kichukueni, kwa sababu nina sababu za kukizungumzia. Hawa wengi wamekuwa wakiniambia kwamba mimi sikuwa na shida kubwa na mke wangu, sikuwa na matatizo makubwa na mke wangu, lakini nilikuja kuharibiwa familia na mwanamke wa nje. Mpaka sasa hivi nambembeleza mke wangu, amekataa kurudi. Naomba niwaambie wanaume, KUWENI makini sana. Huyo mwanamke uliyemweka gizani, usije ukafikiri ataendelea kukaa gizani. Iko siku atajitokeza kutaka na yeye kufahamika, na hapo inaweza ikawa ndio mwanzo wa wewe kuharibu familia yako, ukasambaratisha familia yako na furaha yako ikaishia hapo hapo. Yaani wewe unajijua wazi rohoni mwako kwamba mimi hivi ninavyofanya tu ni wanaume wangu tu, wala hakuna lolote. Siku moja unaweza ukatamani muda urudi nyuma, usiwe na huyo mwanamke. Huyo mwanamke atakuja kukufanyia kitu kikubwa, hutoamini. Pengine leo hii kweli unamuona anafuatisha formula yako, hampigii mke wako, hakupigii ukiwa nyumbani, anakusikiliza, anakuheshimu, anakujali, yani kila kitu anakufuatisha, ni mtiifu. Unamwambiaga kabisa usinitafute, hajawahi kukutafuta. Usimtafute mke wangu, hajawahi kumtafuta mke wangu. Ukae mbali na mke wangu, amekaa mbali na mke wako. Unaona umepata. Haiko hivi. Ni mtu ambaye anajiandaa, siku moja atakuja tu kujitambulisha kwenye familia yako. Mimi niwaambie tu ukweli, hakuna mwanamke anapenda kukaa kwenye kificho huko. Hakuna. Hakuna. Hasa hasa akigundua wewe kumbe una furaha na familia yako. Wanawake wengi sana wanapenda muendage mkiwa na shida. Yaani wewe kama una shida kwenye familia yako, mbona atakushikilia masikio mpaka upotelee kwake? Lakini kinachomuumiza, wewe uko vizuri na familia yako, anakusikia kabisa, yani wewe akimgusia mke wako achana na wife, wewe tusiongelee hizo habari. Akigusia familia yako hutaki kukaa mkaidiscuss familia yako. Hata ukaa huko milele, atajitokeza. Na kuhakikishia. Wengi wa wanawake wanaokaa sirini wamekuwa wakificha siri baada ya kugundua wao ndio tulizo kwa wanaume. Lakini kwa huyo ambaye anajua uko pale lakini wewe hawezi kukuambia kitu kwenye familia yako, iko siku atakuja kukufanyia kitu kibaya ili familia yako isambaratike. Kwa sababu kila unavyomuonyesha kwamba familia yako ni ya thamani, familia yako ni ya muhimu, unamchoma. Anajisikia vibaya, hataki. Mimi nawaambia tu kweli, wanawake wa nje ni sawa na wachawi. Unajua wachawi wanakwambia kabisa huwa hawapendi maendeleo. Kwa hiyo wewe mwanaume kama uko hapa unayenisikiliza, elewa tu hivyo kwamba wanawake wa nje ni sawa na wachawi, huwa hawapendi kuona maendeleo ya watu. Kwa hiyo wewe unavyoenda unajikenulisha kwake meno, unamwambia mimi familia yangu ndio kila kitu, ukimpigia mke wangu mimi itakuwa mwisho na wewe, sijui ukifanya hivi kwenye familia yangu itakuwa mwisho wako mimi na wewe. Kuna kipindi hatojali. Atakubali tu iwe mwisho na wewe, lakini hakikishe na wewe amekuachia tukio ambalo litakuliza kwenye maisha yako, hutoamini. Nakwambia ukweli mwanaume. Kwa nini nimesema hivi? Watu wengi wamelia. Mimi ukiona nimekwambia kitu, elewa hicho kitu kipo na watu kimeshawaliza. Mimi nawaambia ukweli na uhalisia. Ili mwanamke wa nje akufurahie, anataka uwe unamsema vibaya mke wako kwake, uwe unaisema familia yako vibaya kwake, iwe inaonyesha kabisa uipendi familia yako kwa namna yoyote. Lakini wewe ambaye unaonyesha kabisa familia yako ndio kila kitu, akisema lala kwangu haulali, huyo anajua tu familia yako ni kila kitu. Hata usipomwambia atakuangalia tu movement zako, anaona kabisa akisema lala hulali. Yaani wanawake wa nje wanapenda wao wawe wa thamani kuliko wake zenu.
Wanapenda kusikia stori mbaya kuhusu maisha yenu. Wanapenda kuona ndoa zenu zinapitia wakati mgumu, wao wawe kama tulizo. Yaani wana ego ile ya kujisikia wao ni wana. Yaani wanataka uwe unamuonyesha yeye ndio mwanamke wa thamani kuliko mke wako. Kwa hiyo mimi nawaambia tu ukweli, iko siku huyo mwanamke atakugeuka, atadestroy familia yako, utalia huji kuamini. Utatamani usingekuwa na huyo mwanamke kwenye maisha yako, lakini utakuwa umeshachelewa. Mimi nakwambia tu kweli mwanaume, wanaume, hizi zama za sasa hivi, kila mara nimekuwa nikirudia kuzungumza hili neno. Hizi zama za sasa hivi, kama unajua wazi unaipenda familia yako, unampenda mke wako, na unajua kuna changamoto tu ndogo ndogo ambazo ni za kibinadamu, kiasi kwamba unaelewa kinachonipeleka mimi kwa mwanamke mwingine sio kwamba kuna tatizo, ila ni matamanio yangu. Mimi nakusihi sana, jichunge. Ikiwezekana kama unaweza kukaa bila mchepuko, achana nao. Wanawake wa sasa hivi hawa hawaeleweki. Anahakikisha siku anaondoka kwenye maisha yako na wewe ameharibu maisha yako. Yaani wewe umeharibu maisha yake na yeye anakuja kuharibu maisha yako. Sasa hivi wameshajua kwamba nyinyi wanaume za watu mnaenda kwao mnawachezea na mwisho wa siku mnaondoka. Kwa hiyo na yeye anakaa anakutumia, mwisho wa siku anapoondoka anahakikisha ameharibu familia yako yote. Unakaa mpweke, watoto wameondoka, mke ameondoka na watoto, na unambembeleza mke unakuta harudi. Kuna wanawake wengine wana misimamo, akishaondoka harudi. Utabembeleza mpaka utachoka. Wanaume wenzenu wamekuwa wakitia huruma sana jamani, wanalia, wengine wananiomba niongee na wake zao. Wanawake wanakataa kabisa kurudi kwa waume zao. Wanawake wengine wamekaa ni kama wanatafuta sababu, unakuta tu ikijitokeza hivyo tu anasema mimi siwezi kurudi. Mimi nawaambia wanaume, kuweni makini, zama za sasa hivi hizi hazieleweki. Na nikwambie tu kweli, mtu pekee ambaye ameshikilia bomu ambalo anaweza kulipua familia yako muda wowote ni mchepuko wako. Yaani mchepuko wako anaweza kusambaratisha familia yako ghafla, mambo yakabadilika. Kwa hiyo mimi sisemi hivi kwa sababu sijui kama kuna changamoto. Najua kwamba kuna changamoto, lakini najua ukweli wa siri kwamba kuna baadhi ya wanaume hamnaga hata changamoto. Hata nyinyi tu mnajielewa kwamba mimi mke wangu sio kwamba ana shida, ni kwamba tu ana madhaifu madogo madogo. Hiki ninachokifanya ni kwa ajili ya tamaa zangu binafsi. Siku mke wako akiondoka baada ya mchepuko wako kuamua kulipua hilo bomu, utaumia sana. Ni afadhali wewe ambaye labda unafanya hivyo kutokana na mambo unayoyapitia kwenye familia yako sio mazuri. Hata kama itatokea siku mambo yataharibika, basi unaweza tu kujifariji kwamba hata hivyo mke wangu naye hakuwa mtu mzuri, alikuwa ananifanyia hivi, alikuwa ananifanyia vile, alikuwa ananifanyia vile. Tofauti na wewe mtu ambaye bado unaipenda familia yako, bado una hamu ya kuwa karibu na familia yako, halafu ghafla mwanamke mwingine aje abadilishe upepo wa maisha. Mke wako akaondoka, familia yako ikasambaratika, uanze upya kutafuta mke, utaumia sana. Utaumia sana. Kwa hiyo wanaume kuweni makini. Na wanawake wengine wanaenda kuwaroga. Yaani unajikuta ulikuwa unaipenda familia yako na amesha kuona, naona huyu ananichezea mimi. Anaenda kukukalia kichwani na kushika masikio. Unashangaa wewe mwenyewe umeenda kusambaratisha familia yako, hujui. Kila ukikaa moyo wako unalipuka. Watu sasa hivi wanawalipua huko. Wanawalipua fulani bini fulani, moyo wake ulipuke kila akiniona, we huna habari. Unashangaa umeshaanza kufanya vitu vya aibu kwenye familia yako. Ndugu zako wanakukalisha, wewe shida nini? Kumbe usharogwa. Mambo sasa hivi ni magumu, maisha ni magumu, wanawake wana njaa, wanawake wana matatizo, wanawake wanataka wanaume. Kwa hiyo usije ukafikiri utaenda kwake huku ukiwa unamuonyesha una furaha kwenye familia yako afu akuangalie tu. Iko siku ataisambaratisha familia yako. Kwa hiyo sasa hivi sio kwa sababu wewe tu unataka kuwa mwaminifu. Sasa hivi ni kwa sababu unaogopa. Yaani ogopeni wanawake. Na wahakikishia kabisa, ogopeni viumbe wanaitwa wanawake. Kwa sababu wengine mpaka wameacha kuhudumia familia zao kabisa sasa hivi wamerogwa na wanawake wa nje. Wengine sasa hivi wanalia wakiwa wapweke kwenye nyumba zao, nyumba zao zimevunjwa na wanawake wa nje. Wengine sasa hivi wako kwenye migogoro mikubwa na familia zao kwa sababu michepuko imewasha moto kwenye familia zao. Mtu anavyoondoka kwenye maisha yako kwa sababu anaona umemharibia maisha yake, umempotezea muda, na yeye anaamua kukupotezea familia yako ambayo umeijenga kwa miaka 8, familia yako ambayo umeijenga kwa miaka 10, familia yako ambayo umeijenga kwa miaka 12, familia yako ambayo umeijenga kwa miaka 5. Unabaki unalia ukiwa mwenyewe. Hakuna kitu kinauma. Hakuna kitu kitakupa majuto kama wewe kukaa ukiwa mpweke halafu ukagundua wewe ndo ulikuwa sababu ya yote yaliyotokea. I say utajilaumu sana. Afadhali anayeanzisha hayo awe mwanamke. Wakati mwingine utajitia tu moyo kwamba basi siwezi kumlazimisha mtu, siwezi kumng'ang'ania kwa sababu ameamua kuondoka, kuliko ile hatia ya wewe mwenyewe kuwa ulihusika kuidestroy familia yako. Ulikaribisha adui kwenye familia yako pasipo wewe kujua. Ukaja kugundua kwamba huyu mwanamke niliyekuwa nampenda na kaa naye kwa siri, leo hii ameamua kuvuruga familia yangu. Utaumia sana.
Utaumia sana. Mimi nawaambia kwa sababu wanaume wengi sana wamepitia hii hali. Ukiona mimi kitu nimeongea, ujue kabisa nimeshafanya utafiti, mara kwa mara narudia kuambia hili. Wanaume, michepuko sasa hivi sio dili. Mimi sidhani kama ili wewe ujidhihirishe kama mwanaume unahitaji kuwa na mwanamke wa pembeni. Kuwa na mwanamke pembeni hakuleti uthibitisho wowote kwamba wewe ni mwanaume ama la. Wanaume wako uko kwenye wewe kuwa mtu mzuri ambaye unaweza kuilinda na kuisimamia familia yako kwa muda mrefu. Yaani wewe miaka 12 uko na familia yako, kuna changamoto ndogo ndogo zinajitokeza, mnasolve, maisha yanaendelea. Miaka 18 uko kwenye ndoa yako, changamoto ndogo ndogo zinajitokeza, mnasolve. Sasa wewe miaka 4 tu familia imeisha. Miaka 5 tu familia imeisha. Miaka 7 tu familia imeisha. Miaka 10 tu familia imeisha. Ni vitu ambavyo vinaumiza. Mwanaume, unatumia miaka 10 ukiwa unajijenga na mke wako unamuona mnaishi vizuri, mnacheka, unaanza kuja kusambaratisha familia yako, mmefikisha miaka 10. Kwa hiyo urudi tena uanze upya kutafuta mke, halafu unajua kabisa haya ni makosa yangu. Wewe acheni kabisa hivi vitu. Na baadhi ya wanaume ambao mtashupaza shingo kuto kuchukua hili neno, mtakuja kukumbuka siku moja wakati mmeharibu familia zenu. Uzuri, wanaume wengi sana haya uoga mnakuja kuyagundua baada ya kuwa tayari yameshawatokea. Mimi wanaume wengi sana wananiambia, dada, natamani ningelijua hili tokea mwanzo nikakaa mbali na yule mwanamke. Yule mwanamke amesambaratisha familia yangu. Na kuna wengine kibaya zaidi, mmezaa na hao wanawake. Yaani hao mliozaa nao ndio uwi, usiombe akakukuta. Huyo ambaye ana mtoto wako, yani huyo ndio muogope kuliko yeyote yule. Mwanaume, unaenda nje huko, una familia yako ina amani, familia yako mnaishi vizuri. Unajua kabisa sio kwamba nyumbani kwako unakosa furaha, ni changamoto tu ndogo ndogo na tamaa zako zimechanganyikana, umeenda huko, umeenda kuzaa na mwanamke. Wewe, hey, utalia. Siku huyo mwanamke ajitokeze, amwambie mke wako kwamba mimi nina mtoto na mme wako, mambo yatakuwa mengi. Utashangaa na macho yako. Umempa ujauzito huyo mwanamke, siku amtafute mke wako amwambie nina mimba ya mme wako, wewe utasimulia, nakwambia. Nakwambia utasimulia. Utatamani sijui ufanye nini na utakuwa na cha kufanya. Mimi nawaambia tu kweli wanaume, mimi nawaambia kabisa, watu wamelia na mambo ya namna hii. Unaenda kuzaa na mwanamke wa nje, tena familia yako ina amani. Wewe, yani huyo atakuja kusambaratisha familia yako dakika 2 tu familia imeharibika. Hakuna kitu kigumu kama kumshawishi mwanamke akusamehe baada ya wewe kuzaa na mtu nje. Nawaambia ukweli wanaume. Nawaambia ukweli halisia. Afadhali mwanamke asalitiwe tu, pengine anaweza akasema basi mume wangu umeweka commitment na mwanamke mpaka ukazaa naye. Yaani wanawake hakuna kitu kigumu kuwashawishi kama hiki hukielewa. Mimi kama mshauri nawaambieni, ni kitu kigumu sana kumbembeleza mwanamke akasamehe. Kwa sababu usaliti wenye ushahidi ni usaliti mbaya kuwahi kutokea hapa duniani. Kwa sababu huo usaliti ukishaingia kwenye familia, mpaka mwanamke labda hilo swala aliachilie, labda afe. Nakwambia ukweli, labda afe. Sije ukasema sikukwambia. Lakini mnaishi kila siku mtakuwa mnasumbuana na hilo swala, mtasovu, mnakaa vizuri kwa amani wiki moja, wiki mbili, anaanza kulalamika. Mnakaa wiki moja, wiki mbili, analia. Mnakaa wiki moja, wiki mbili, depression. Yaani wewe hutopata amani kwenye maisha yako kwa sababu ya huyo mtoto wa nje. Baadhi ya wanaume ambao haya yamewakuta walifanya uzembe yakawatokea haya, wananielewa. Ndiyo wake zao wamebaki, lakini wake zao hawako sawa. Kuna shida kubwa zinaendelea kwenye ndoa zao, vuta ni kuvute. Mwanaume ameshakuwa mtumwa wa mwanamke, kumbembeleza mke amuelewe ni mtu wa kumplease, imekuwa shida kwenye familia. Afadhali mke wako akukute na mtoto, sio uzae mtoto akiwepo. Huyo mtoto atakufanya ujute, hujawahi kuona. Na kuna baadhi wake zenu wao huwa hawafanyagi fujo, hata akijua una mtoto nje anakaa kimya. Ujue tu kuna kitu kinaendelea hata kwake. Kama sio na wewe kuna mtoto ambaye sio wa kwako unamlea pale, basi na wewe unasalitiwa mara nyingi sana. Ndio maana mwanamke ameachilia kirahisi. Lakini walio wengi, swala la mwanaume kuzaa na mwanamke mwingine haliishagi kirahisi. Mimi kama mshauri nawaambieni, nimeshaona hicho kitu kinasumbua saikolojia za wanawake vibaya mno. Kila siku mtajadili hilo swala. Kila siku mtaongelea, mtakaa wiki moja mkiwa na amani, mwanamke siku nyingine atakumbushia tena, atakumbushia tena. Na kwa ujumla wanaume wengi huwa mnajisikia vibaya baada ya kufanya haya makosa, unatamani lifutike, lakini kwa bahati mbaya kovu la wewe kuzaa na mwanamke mwingine halifutiki milele. Hiyo ndio imetoka hiyo.
Mke wako atakumbuka hicho ulichomfanyia milele yote. Nawaambieni ukweli kabisa, wanaume jichungeni. Hizi zama tulizonazo hizi ni za hatari sana. Mtu ambaye unaenda kuweka naye siri ndio mtu ambaye anaweza kuja kuisambaratisha familia yako ndani ya muda mfupi, ukabaki ukiwa mpweke. Kwa mimi nakushauri uachane na kona kona kama unaipenda familia yako. Lakini kama wewe unajua wazi unafanya hivyo kwa sababu ya matatizo yanayoendelea kwenye familia yako, mimi ninaweza nikasema afadhali yako. Pengine hilo swala halitokuumiza sana, kwa sababu utajua kwamba nimefika hapa kwa sababu ya mke wangu. Kwa hiyo hata kama mke wako ataamua kuja kuondoka, basi hautalaumu sana, kwa sababu hata wewe tu ulikuwa huna amani naye, kuliko kama una mwanamke mzuri utalia. Wanaume wamekuwa wakinisumbua kwa muda mrefu, nibembelezee mke wangu, fanya hiki. Wanawake wanagoma kata kata. Usiombe hilo swala likukute. Nawaambia tu ukweli, jichungeni. Na sasa hivi wengine wanabeba huo ujauzito kwa makusudi. Usije ukafikiri wenzako ambao huwa wanazaa huko na wao wanawake walishawahi panga. Hapana, mwanamke makusudi tu anaamua kubeba hiyo mimba ili akuendeshe vizuri. Utasalenda. Wanaume, mimi nimewaambia ukweli, chaguo ni lenu, kuchukua au kuacha. Ila narudia tena, kama unaipenda familia yako, jichunge na vitu unavyovifanya. Kama unaipenda familia yako na unajua kabisa hakuna tatizo kubwa unalopitia kwenye familia yako, ikiwezekana acha kabisa kuhangaika hangaika na wanawake wengine. Mwanamke wa nje ni sawa na mchawi, hapendi kuona maendeleo ya familia yako. Na siku atakapogundua pamoja na yeye kuwepo familia yako inaendelea vizuri, hapo ndipo atakapoamua kuisambaratisha familia yako pasipo wewe kuwa umetarajia, na utabaki ukiwa unalia, ukiwa mpweke katika nyumba yako ambayo umeitengeneza ndani ya miaka 10, familia yako umeitengeneza ndani ya miaka 5, halafu unaanza kubaki mwenyewe. Ni maumivu makubwa sana, na usiombe ikukute hii ninayokuambia.